Kazi kubwa imefanyika. Hapa tuko eneo la F ambako zinamalizika nyumba 1500 katika kuunganisha kupata 2500 zile za awali. Kama mnavyofahamu, mara ya mwisho nilifika hapa miezi kadhaa iliyopita. Kazi ilikuwa inaendelea lakini chini ya changamoto ya mvua kubwa sana, lakini wenzetu wa jeshi waliendelea. Maeneo mengi kuna progress, kuna maendeleo, ingawa bado kuna kazi ya kuendelea kuifanya kuhakikisha wananchi wetu wakazi wa eneo la Ngorongoro huko wanaokuja hapa Msomera wanapata huduma za msingi ambazo serikali iliziahidi. Kwa ujumla, kazi inavyoendelea kwa kweli inaridhisha. Labda cha msingi ni kuendelea kuwakumbusha wakazi wa Ngorongoro wanaoamua kwa hiari yao kuhamia huku Msomera, wafahamu kwamba kama ambavyo tumeahidi, serikali inaendelea kutimiza ahadi yake.
Msingi tu niseme nyumba hizi tumezijenga kwa ustadi mkubwa na ubora wake, ikizingatiwa kwamba nyumba hii ina ukubwa wa vyumba, ina vyumba vitatu vya kulala, sebule pamoja na choo na bafu. Tunawataka tu Watanzania wenzetu waje kwa ajili ya makazi haya, yapo tayari kwa ajili yao, na sisi kama wajenzi tunahakikisha kwamba nyumba hizi tunaenda kuzimaliza ndani ya muda uliopangwa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawakabidhi nyumba hizi zikiwa katika ubora unaotakiwa.
Mshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono makubwa ambayo amekuwa nayo ya kukitengeneza kijiji hiki cha Msomera kuwa cha mfano. Hakuna kijiji ambacho kimepangilika kwa namna hii katika nchi hii na naweza nikasema hata kwa Afrika nzima, kwa sababu ni kijiji ambacho kina miundombinu ya kutosha, kina maji, kina nyumba za kisasa ambazo zimejengwa kwa ubora kabisa. Kwa hiyo niwasisitize sana wananchi wa Ngorongoro kwamba hili ni eneo sahihi kwa wao kutengeneza maisha yao.
Mama kwa kweli kwa kuongeza wigo la biashara kutoka Msomera, na tumeona mabadiliko tofauti na tulivyokuwa peke yetu, kwamba Handeni inazidi kukua na kupanuka zaidi na zaidi. Waliokuja wa Msomera wanapokuwa huku mjini basi wasinyanyaswe, maana kama wakitoka Handeni wakienda kufungasha kwa udogo, pia mapato Handeni yanapungua.
Kwa sasa hivi tunafaidika na hawa watu wanapohamia hapa, watu wengine hawana makazi ya kukaa, wanakaa siku chache hapa, au wanapokuja usiku na kukosa magari ya kuwapelekea Msomera, huwa wanapangisha kwenye gesti zetu, na huwa tunapata biashara kidogo imeimprove.